Annahu sami'a Aba Hurairah radhiyallahu anhu yaqul, hakika yake huyo Abdurrahman ibn al-A'raj alimsikia Abu Hurairah radhiyallahu anhu akisema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, khairu yawmin tala'at alayhi shamsu yawmul jum'ati fihi khuliqa Adamu wa fihi udkhila aljannata wa fihi ukhrija minha. Tumesema siku iliyokuwa bora talaat alayhi shamsu, kama siku iliyochomozewa na jua, iliyomulikwa na jua, yaumul juma, basi ni siku ya Ijumaa. Fihi, ndani ya siku hiyo ya Ijumaa, khulika Adam, ndiyo siku aliyoumbwa Adam. Wa fihi, na ndani yake, udkhila aljanna, ameingizwa peponi siku hiyo. Wa fihi, na siku hiyo, ukhrija minha, na ametolewa kutoka peponi siku hiyo bi Adam. Kwa maana kwamba linaonyesha kwamba Nabiullahi baba yetu Adam alayhi salam, yeye hakuumbiwa peponi, aliumbwa nje ya pepo. Simefahamiana? Hakuumbwa wapi? Hakuumbwa peponi, bali aliumbwa kharij aljanna. Alipomalizia kisha ndio akaambiwa na haya, akaingizwa peponi. Sawa? Kisha akaambiwa kwamba nini? Ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, ishi wewe na mkeo peponi. Ndio siku hiyo. Siku hiyo kama maneno haya ilikuwa siku ya Ijumaa hiyo ndio umeingizwa peponi sasa. Kwa maana Adam kwa mujibu wa dalili kana kwamba ameumbwa nje ya pepo, kisha ndio akaingizwa peponi. Tumefahamiana? Kwa hiyo baada ya hapo Nabiullah baba yetu Adam ukhrija minha, akatolewa. Kutolewa kutoka wapi? Kutoka peponi. Hiyo siku alotolewa anakuja sasa kutoka peponi kisha kuja kushushwa hapa duniani, ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Kwa hiyo hii siku ya Ijumaa hii lahu shan, ina jambo hii siku ya Ijumaa. Naam. Mambo yake ni yapi? Ni haya yaliyozungumzwa katika dalili hizi. Naam.